Ahlan wa sahlan wa marhaba, habari za wakati huu mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za michezo, siasa, burudani, hard news, hadi udaku, zote utazipata hapa kupitia Mashwishwi TV, the brand of East Africa, au sio bana? Bana, kuelekea sherehe hizi za sikukuu za Christmas na mwaka mpya, watu mbalimbali wameweza kufanya ibada kuhakikisha kuwa wanapata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Makonda akutana na Askofu Anglikana kumwombea rais awe na moyo mkuu katika kuongoza taifa. Katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, ndugu Paul Christian Makonda ameendelea kutoa wito kwa viongozi wa dini mbalimbali nchini kuendelea na moyo wa imani wakiweka katika maombi nchi yetu pamoja na kuongoza na kiongozi mkuu wetu mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia katika majukumu yake kawatumikia Tanzania. Aidha Mungu ndugu Makonda amewakumbusha viongozi hao wa kiroho katika jamii kuendelea kuenzi utamaduni mzuri wa siku zote wa dini na madhehebu mbalimbali kushirikiana na serikali ambao umekuwepo kuanzia awamu ya kwanza hadi awamu ya sita iliyopo sasa. Ndugu Makonda ametoa wito huo leo Jumapili Desemba 24 mwaka 2023 alipokwenda kumtembelea askofu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Dar es Salaam Baba Askofu Jackson Sosthenes, ikiwa ni mwendelezo wa ziara za mwenezi huyo wa CCM kuwatembelea viongozi na watu wa makundi mbalimbali katika jamii kwa lengo la kuendeleza ushirikiano na kupokea ushauri. Kwa upande wake Askofu Sosthenes katika mazungumzo mbalimbali mbali ya kumwombea Rais Dr. Samia alizidi kuwa imara ili azidi kuwa imara katika kazi kubwa anayoifanya ya kuiongoza nchi na watu wake wote. Pia amemtakia kila la heri ndugu Makonda katika utendaji wa majukumu yake, hasa anaposhiriki katika maamuzi mbalimbali kusaidia chama, serikali na nchi kwa ujumla. Lakini zaidi sana Mungu Baba akumuongoze rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan usiku na mchana, awe na moyo mkuu katika kuongoza Tanzania na kuongoza watu wake na kuwafikisha mahali ambapo wewe Mungu umekusudia. Hayo aliyasema Askofu Sosthenes. Yes bwana, hizo ni taarifa, hizo ni habari ambazo zipo hivi sasa. Watu wote sasa hivi wanahakikisha wanamuomba Mwenyezi Mungu kuweza kuwavusha na kuwafikisha salama kuelekea mwaka mpya. Asante, uwe na wakati mwema.